Kaka niue! Naomba unisaidie kuniua kaka.
Dada, naomba usijikatie tamaa, bado unaendelea kuishi. Yaani naapa kwa udi na uvumba nitakusaidia kwa chochote kile.
Beka! Beka!
Haya sawa, ngoja nikakutafutia maji ya kisima ili uje ukate kiu, sawa?
Basi sawa, lakini naomba upite huku, maana kisima cha maji kipo huku.
Ah, okay sawa. Nisubiri dakika 0. Naomba utulie hapa nikukute hapa, sawa?
Sawa kaka. Sawa kaka.
Haya. Maji haya hapa. Naomba unywe haya maji. Au umekunywa?
Asante sana kaka kwa msaada wako. Nashukuru. Tafadhali naomba niruhusu mimi niondoke.
Hapana, siwezi nikakuruhusu uondoke, maana hali yako hairidhishi kabisa yani.
Ni kweli, lakini ningependa mimi niondoke.
Sawa. Siwezi nikakuruhusu uondoke, ila ningependa kujua wewe ni nani na umetokea wapi.
Mimi ungeniruhusu niondoke, kwa sababu sioni kabisa sababu yoyote ya kuendelea kuishi hapa duniani, maana nahisi kama vile nanyanyasika, nateseka, mimi sina amani, hivyo sina thamani ya kuendelea kuishi hapa duniani. Basi naomba unisaidie kuniua kaka, niue! Naomba unisaidie kuniua kaka.
Dada, naomba usijikatie tamaa, bado unaendelea kuishi. Yaani naapa kwa udi na uvumba nitakusaidia kwa chochote kile.
Kweli?
Nitakusaidia kabisa. Usijikatie tamaa dada yangu, bado una thamani ya kuishi.
Basi sawa kaka, nitashukuru.
Simama.
Marahaba mama, jambo.
Jambo.
Jessica, baba yako ndio. Msalimie.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Kwani wewe huoni kwani wewe ni binadamu? Sawa, nitafanya kama jinsi unavyotaka.
Dada, nimekutafuta sana sijakuona. Ulikuwa wapi?
Kaka, nilienda kujisaidia mara moja. Hivyo usiwe na shaka kabisa na mimi.
Okay, sawa. Tuondoke.
Sawa.
Mama,
Be.
hivi baba mwenyewe ndo yule?
Eh, ndo huyo niliyekuwa nakwambia.
Mama, kifupi tu, hata muendani. Ni hata kidogo. Wewe fanya tu mpango, badilisha baba mwingine. Lakini kama ni yule, mimi niko tayari hata kuhama kwenye hii nyumba. Nisikae, ila siwezi kumuita yule baba hata siku moja.
Haya, nitafutie tunayeendana naye. Kwa nini usimwite? Nimekwambia nitafutie tunayeendana naye. Hebu toka hapa kwanza mimi. Usiniletee kelele.
Haya mama,
Nyanyuka, nenda.
mimi naenda, ila kwa hiyo baba siwezi kumuita baba.
Dada, mimi naomba nikuulize leo tena. Wewe ni nani na umekuja humu kufanya nini?
Kaka, kiukweli kama nilivyokuambia mwanzo, haina haja ya kunifahamu, maana hata kama ungalinifahamu haitakusaidia chochote, nimeshakwambia.
Okay, sawa. Mimi ngoja tu nikwambie ukweli.
Rafiki yangu, usihangaike kupasua simu. Yaani kwa hapa mjini yote suluhisho ni sehemu moja tu, kwa Simli Boy. Ukifika na hata ulizia Mwaruzwilo, buku tu kwa bodaboda, buku hilo moja. Ukifika sasa pale Mwaruzwilo kuna bango kubwa limeandikwa ogopa kuchacha, karibu na kibao cha shule ya msingi. Pale ukifika kuna mafundi waliobobea. Kwa hilo tatizo lako, chaji tu, kuongea tu, unarekebishiwa A to Z. Sasa basi, ili uwe wa kwanza kuwa shahidi wa hiyo simu yako iliyoharibika, fika pale, wanafungua saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni wanafunga. Sasa basi, nakutajia namba ya huyo jamaa, umpigie. Anafanya kazi mpaka saa 9 usiku, masaa 24, masaa 12, masaa 6, siku 7 za wiki, mwaka mzima. Namba yake ni 06 27 27 41 10. Ukifika pale tatizo lako linaisha. Linaisha kabisa rafiki yangu. Mimi nikajua labda shemeji amekuvuruga. Mchepuko akatuma meseji, unataka kupasua simu. Kumbe simu yako ina matatizo. Rafiki yangu, fika pale atakurekebishia mwanzo mwisho. Mimi naenda. Alafu kingine sasa, pale wanatengeneza sio simu tu, sabufa, TV, ndoa zilizoharibika, eti ndoa zilizoharibika, simu zilizoharibika na zenyewe wanatengeneza, ziwe ndogo ziwe kubwa. Pia kama unataka simu mpya unapata kampuni zote, Samsung, iPhone macho matatu. Kama una macho mawili unapata macho matatu. Tecno, Infinix, Huawei na Itel. Rafiki yangu, mimi naondoka. Nakutajia tena namba 06 27 27 41 10. Fika pale rafiki yangu, utapata suluhisho la kila unachokitaka. Rafiki yangu, baadaye.